Mchana wa leo niwakaribishe kwa mara nyingine tena katika makambi haya, katika ibada hii. Ninaamini ya kwamba wapo wageni ambao yawezekana hawakuwepo jana jioni na jana asubuhi na mchana. Tafadhali wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuwa nasi leo, hebu punga mkono ili tukukaribishe. Kama ndio mara yako ya kwanza hukuwepo tangu juzi, tafadhali inua mkono ili tukukaribishe. Tunakupenda na karibu. Karibu sana. Mungu akubariki mzee, barikiwa na Bwana. Nimefurahi kukuona. Tangu tulipoanza vipindi vyetu hivi siku ya Sabato, Jumamosi iliyopita, tumekuwa tukiweka msisitizo wa udhihirisho ya kwamba Yesu anakuja. Tumesema sana hili ya kwamba kama Wakristo hatutakuwa na tumaini ikiwa mwisho wa imani yetu hakuna ujio wa Yesu wa mara ya pili. Katika makambi haya tumechagua pamoja na msisitizo wa mwitikio wa nitakwenda kama mwitikio wa agizo la utume la basi enendeni, tumeona ni vema pia kusisitiza na kuthibitisha hili ya kwamba kuja kwake Yesu Kristo ni hakika na kweli kama ilivyo kuja kwa asubuhi. Tumeangalia na kuona ya kwamba japokuwa hatujui siku wala saa, maana Biblia imetuambia hakuna anayejua siku wala saa ya kuja kwa Yesu. Lakini tumeona pia ya kwamba Mungu hajatuacha gizani tuende kwa kupapasa juu ya kuja kwa Yesu. Tumekuwa tukiangalia dalili kadhaa zinazoonyesha ya kwamba ni hakika na kweli Yesu anakuja. Tumeangalia dalili mbalimbali za nyakati katika masomo yaliyopita, tukaona ya kwamba zipo dalili za asili, na moja ya dalili hizo za asili tuliona ya kwamba Mungu aliweka nyota ya pekee mbinguni wakati Yesu alipozaliwa, ambayo yenyewe ilikuwa ni dalili ya wakati, nyota ambayo iliwaongoza mamajusi hata wakafika mahali ambapo Yesu amezaliwa. Lakini pia tukaona katika hizo hizo dalili za asili ya kwamba Yesu aliposulubiwa msalabani, kama dalili ya wakati ilionyesha ya kwamba kulikuwa na giza ambalo limetanda kwa muda wa saa 3. Lakini tukaona kama moja pia ya dalili za asili ya kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili katika dunia hii, ujio wake utakuwa na mshindo mkubwa, utakuwa na tetemeko kubwa la ardhi ambalo kwa kweli halijawahi kutokea katika historia yote ya ulimwengu. Tukaenda mbele tena kidogo, tukaona ya kwamba zipo dalili za kijamii zinazoonyesha ya kwamba sasa Yesu anarudi. Ni kweli saa wala siku haijulikani, lakini kwa kutazama dalili hizi za nyakati za kijamii tunagundua ya kwamba yuko mlangoni, Yesu anakuja. Tumeona juu ya habari ya mmomonyoko wa maadili. Tukaona ya kwamba mmomonyoko wa maadili ambao umetanda katika ulimwengu mzima, ambao wakati mwingine umesababishwa na mambo ya utandawazi. Lakini tukaona vile ambavyo watu wanapenda fedha kuliko Mungu. Tukaona vile ambavyo watu wanapenda maovu kuliko kumpenda Mungu. Tukaona kuoa na kuolewa, na hata tukasema ya kwamba watu wamependa kuoa na kuolewa kiasi kwamba wameenda mbali mpaka sasa hata wanafika katika kuvuruga mpango wa Mungu wa ndoa. Mungu aliposema ya kwamba ndoa ni ya Mtu mke na mtu mume. Ndoa ni kati ya mwanamke na mwanamume. Wengine kwa sababu ya kuasi maagizo ya Mungu wameenda mbali hata kuhalalisha ndoa za jinsia tofauti. Wapendwa, tulisema ya kwamba ndoa za jinsia moja sio mpango wa neno la Mungu wala hazitokani na Mungu. Ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke, tena mke mmoja na mume mmoja halali. Nikukaribishe tena mchana wa leo ili tuweze kuangalia dalili zingine za nyakati ya kwamba Yesu anakuja. Na kama ambavyo tumesoma fungu letu kuu, nimshukuru yule aliyelisoma, amelisoma kwa umakini sana na kutusaidia kuelewa. Ufunuo sura ya kwanza fungu la 7, neno la Mungu linasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona. Halipo jicho ambalo halitaona ujio wake Yesu mara ya pili. Kuna watu ambao wameenda mbali wao kidogo katika madanganyo, wakiamini juu ya unyakuo wa siri, ya kwamba kwenda mbinguni kila mtu atakwenda kwa wakati wake. Wengine watanyakuliwa wakiwa shambani, wengine watanyakuliwa wakiwa kazini, wengine watanyakuliwa wakiwa mahali fulani. Lakini neno la Mungu la haki linaonyesha ya kwamba Yesu atakuja na kila jicho litamuona, na ya kwamba hasa wale waliomchoma ambao walishiriki sana katika kumuumiza msalabani watashuhudia na kuamini ya kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Leo tutaangalia dalili za kiroho zinazothibitisha ya kwamba Yesu anakuja. Wakati zipo dalili za kijamii, dalili za asili, wapendwa, zipo dalili za kiroho, ishara za kiroho zinazoonyesha ya kwamba Yesu anakuja. Na hizi dalili zimegawanyika katika makundi mawili. Ishara au dalili za kiroho zinazoonyesha ya kwamba Yesu anakuja sasa zimegawanyika katika makundi mawili. Zipo ishara au dalili hasi, lakini pia zipo ishara au dalili chanya za kiroho zinazoonyesha ya kwamba Yesu anakuja. Ni kwa nini tujifunze juu ya ishara hizi? Tumesema mwanzoni ya kwamba Mungu hana mpango wa mwanadamu yoyote apotee, wala Mungu hana mpango ya kwamba kuja kwake Yesu kuwe ni kana kwamba ni fumanizi. Mungu hana mpango wa kuwafumania wanadamu watoto wake aliowaumba kwa sura na kwa mfano wake, kwa ujio wa Yesu kana kwamba ni katika fumanizi. Ishara hizi na dalili hizi tunajifunza ili zitusaidie kuelewa ya kwamba Yesu anakuja na zitusaidie katika maamuzi yetu ya kumpenda Yesu, maana yeye alitangulia kutupenda. Dalili hasi za kiroho ya kwamba Yesu anakuja. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 24. Unapochukua hiyo sura yote utagundua ya kwamba mara tatu Yesu anasisitiza ya kuwa moja ya dalili za nyakati za mwisho itakuwa ni makristo wa uongo. Unaposoma katika sura hiyo mara tatu Yesu anasisitiza akionyesha ya kwamba moja ya dalili za nyakati za mwisho ni makristo wa uongo, lakini akasema pia na manabii wa uongo, lakini akaongeza juu ya makundi yao ya ibada bandia. Ukienda katika fungu la 5, Mathayo sura ya 24, fungu linasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema ya kwamba mimi ni Kristo, nao watadanganya wangapi? Nao watadanganya wengi. Wapendwa, leo kuna akina Yesu feki kibao, akina Yesu bandia kibao, makristo wa uongo, watu ambao Wanakula maandazi kama wanadamu wengine, lakini wanajiita ni Yesu. Na wengine tunaishi nao katika jamii zetu Tanzania, Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, wanaosema ya kwamba ni Yesu. Na hata mwingine nilimshuhudia wakati akihojiwa na anakazia kabisa ya kwamba ni Yesu. Na wenzetu kule Kenya wakawa wao wameenda mbele kidogo, wanayo ya kwamba ni ibada ya kidini kila Pasaka ya kumbukizi ya kwamba Yesu alikufa mwezi wa 4 wakati wa Pasaka. Na hivyo huyu rafiki ambaye anasema ni Yesu, wao wakaenda mbele kidogo wakasema, aha, Yesu alikufa mwezi wa 4 wakati wa Pasaka na atafufuka. Na kwa sababu wewe sasa ni Yesu, basi mpango ulikuwa ni kwamba mwezi wa 4 wamsulubishe yule Yesu, maana atafufuka. Yesu bandia akamenya mbuga, akaenda polisi kwa ajili ya kwenda kutafuta usalama wake. Yesu bandia, Makristo wa uongo. Wapendwa, hiyo ni dalili hasi, Makristo wa uongo. Lakini ukienda katika fungu la 11 la sura hiyo hiyo, Mathayo 24, anataja akionya juu ya manabii wa uongo, anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Leo manabii wa uongo kila mahali katika ulimwengu. Manabii wa uongo wametanda kila mahali. Na unajua manabii wa uongo wamekuwa wakidanganya watu kwa namna mbalimbali. Na ndio maana neno la Mungu katika Yohana wa kwanza 4:1, Mungu anatuonya. Anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na nini? Na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Leo manabii wa uongo wengi wametokea duniani wakidanganya wengi. Manabii wa uongo. Utawatambuaje manabii wa uongo? Sio rahisi ya kwamba utamkuta akiwa na kibao usoni, lakini neno la Mungu linatuonyesha namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Katika Mathayo sura ya 7, utaandika, utasoma kwa wakati wako. Mathayo sura ya 7 fungu la 16 na la 20, anasema mtawatambua kwa matunda yao. Ni matunda gani yanayozungumzwa? Sio mapeasi wala sio zabibu. Matunda yanayozungumzwa ni matendo yao. Mtawatambua kwa matendo yao. Moja ya njia za kutambua manabii wa uongo ni matendo yao. Lakini katika Isaya 8:20 anasema maneno haya, waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawa na neno hili, Biblia inatuambia bila shaka kwa hao hakuna asubuhi. Manabii wa uongo, njia moja ya kuwatambua, hawasemi sawa na neno la Mungu. Hiyo ni njia moja ya kuwatambua. Hawasemi sawa na neno la Mungu. Kila wakati watakuwa kinyume na neno la Mungu, watakuwa kinyume na neno la Mungu. Na zipo sifa nyingine nyingi za kumtambua nabii wa uongo. Nabii wa uongo, sifa yake nyingine ya kumtambua ni mafundisho ya uongo. Wana mafundisho mengi ya uongo. Na neno la Mungu katika waraka wa pili wa Petro 2:1 anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa walimu wa uongo. Leo walimu wa uongo wamejaa katika dunia. Na wewe mtu wa Mungu hupaswi kwenda gizani, hupaswi kudanganywa. Mungu ametupatia nuru ya neno lake ili iweze kutusaidia kutembea katika nuru na kutambua yale ambayo yamekuwa ni ya uongo, yaliyo kinyume na neno la Mungu. Lakini waliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Mafundisho ya uongo. Leo mafundisho ya uongo, wapendwa, yameijaza dunia kila mahali. Mafundisho ya uongo. Na leo watu wameipokea injili ya uongo kana kwamba ndiyo ya kweli. Leo hata unapokuja na neno la kweli la Mwenyezi Mungu, neno la ukweli linaonekana kana kwamba ndilo la uongo. Na bahati mbaya ni hii ya kwamba hili fungu sasa linasomwa hata na wale wa uongo. Wanasema ya kwamba kutakuwa na manabii wa uongo.
Linasomwa na kila mmoja, maana halijaandikwa ya kwamba lisomwe na nani. Hata walio manabii wa uongo wanalisoma fungu hili. Sasa utawatambuaje? Neno la Mungu limetupatia njia hiyo ya kuweza kuzitambua hila zao. Lakini njia nyingine au tabia nyingine ya kutambua nabii wa uongo ni tabia ya udanganyifu. Manabii wa uongo huwa ni wadanganyifu. Mathayo sura ya 7 fungu la 11 na la 15. Anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Wanapokuja wanakuja kama watu waliovaa mavazi ya kondoo. Nakumbuka hata wimbo mmoja wakati fulani walikuwa wanaimba, umejivalia ngozi ya kondoo. Wakenya wana nyimbo zao nao. Kumbe ndani ni mbwa mwitu. Woo, woo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Wanapokuja wamejivalia ngozi ya kondoo. Wakati mwingine hata kutembea hawakanyagi hata sisimizi, lakini ndani ni mbwa mwitu. Udanganyifu. Walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Lakini sifa nyingine ya kumtambua nabii wa uongo ni roho ya ubinafsi. Manabii wa uongo wamejawa na roho ya ubinafsi. Malaki sura ya 3 na fungu la 11. Wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, Na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Nakwambia sasa, weka nyingi, panda mbegu nyingi ili ubashiriwe, nitakutolea unabii. Ongeza fedha ili ubashiriwe. Ubinafsi, ubinafsi. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Hawa manabii wa uongo nao wanatumia neno la Mungu. Wakati mwingine wanakuliwaza, wanakufariji kwa neno la Mungu, lakini ndani yake kuna uongo. Ni kama vile shetani mwenyewe. Unajua shetani huwa anatumia ukweli asilimia 99.9. Sijui kama unalifahamu hilo. Shetani ni mkweli kwa asilimia 99.9. Kamoja tu anakupotesha, na usipokuwa na ukweli na nuru ya neno la Mungu utajikuta ukidanganywa. Lakini sifa nyingine ya kuwatambua manabii wa uongo ni ukosefu wa tunda la Roho. Wagalatia sura ya 5 fungu la 19 hadi 23 utasoma. Ukosefu wa tunda la Roho. Ukosefu wa tunda la Roho halipo ndani yao. Ukosefu wa tunda la Roho. Maana tunda la Roho ni nini? Hivi mnazo Biblia? Utasoma fungu la 19 na kuendelea, tunda la Roho. Kwa hiyo hii ni moja au ni sifa za jinsi ya kumtambua nabii wa uongo. Lakini kuna ishara nyingine, utendaji na ishara, utendaji wa ishara na maajabu ya udanganyifu. Nilikuwa Nairobi wakati fulani, rafiki yangu mmoja alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa kule, na alikuwa anahubiri kweli kweli. Asema, sikiliza mchungaji, jinsi ambavyo tulikuwa tunapata pesa. Wale ambao mmesoma mambo ya baadhi ya madini, ukichukua sasa, sijui ni madini au ni nini, potassium permanganate mnaifahamu? Sifa ya potassium permanganate inapokutana na maji inageuka kuwa damu. Sasa huyu rafiki anasema udanganyifu tulikuwa tukiufanya, wanachukua pini, kuna zile pini za kufungia vitambaa za kupambia, wanachukua mafuta ya mgando alafu wanapaka katikati ya vidole, na ndipo wanachukua zile pini zenye kichwa chembamba wanaziweka katikati ya mikono, alafu wanaenda kwa huyu dada ambaye amekuja sasa kuombewa. Na ili aombewe ni lazima kuwepo beseni la maji ili aweze kutolewa magonjwa yake. Na anapoambiwa weka miguu yako kwenye maji, yule dada anaweka miguu yake kwenye maji, alafu huyu rafiki anapiga magoti mbele ya beseni la maji kana kwamba anamtawaza miguu, na kwa sababu mikono yake amepakaa ile potassium permanganate, anapodumbukiza mikono kwenye miguu ya huyu dada ndani ya maji, ndipo maji yote yanapogeuka kuwa damu. Halafu anadondosha zile pini kwenye maji. Anapoinua beseni hivi, anaangalia, leo ungekufa. Maana udanganyifu, ishara ya uongo. Na watu wa Mungu wameenda bila kujua. Wapendwa, ishara na maajabu ya udanganyifu ya uongo ni moja ya njia ya kuwajua manabii wa uongo. Utasoma Mathayo 24:24 kwa wakati wako. Lakini upinzani wa neno la Mungu, hii ni njia nyingine ya kumjua nabii wa uongo, upinzani wa neno la Mungu. Timotheo wa kwanza, amini wa pili 4:3-4 anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Hayo ndiyo ambayo watu wa Mungu hivi leo wanayataka. Habari gani juu ya kiburi na ukosefu wa unyenyekevu, manabii wa uongo? Wapendwa, ninakupatia hizi angalau ili kama mtu wa Mungu uweze kuelewa ya kwamba ulimwengu tulio nao hivi leo uko vile, na ya kwamba hizi zote ni dalili ya kwamba Yesu anakuja. Kiburi na ukosefu wa unyenyekevu ni moja ya sifa na tabia za manabii wa uongo. Yeremia 23:16, maana nasema Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria. Huwafundisha ubatili, hunena maneno ya mioyo yao, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Wanakuja na ya kwao, wananena kwa namna ya kwao. Neno la Mungu linatuambia msiwasikilize, maana wanaoyanena ni ya kwao. Wapendwa, hivyo ndivyo ilivyo leo. Leo tunaishi katika zama la janga la ibada, Ibada na miujiza ya uongo mingi inatendeka. Na bado hata kuna watu wa Mungu ambao wapo katika kanisa la Mungu wanakuja na maswali, mchungaji, mbona sisi hatutendi miujiza? Mbona eti Wasabato hawafanyi miujiza? Kwani wale kule wanafanya miujiza? Sikiliza rafiki, mtu wa Mungu, miujiza sio injili. Ni kweli ya kwamba Mungu anatenda miujiza, lakini angalia vile ambavyo shetani leo ameenda mbali kuwadanganya watu kwa dini ya miujiza. Ndiyo ambayo shetani aliyaleta wakati ule. Leo tunaishi katika janga la ibada na miujiza ya uongo. Watu wanakubali kudanganywa. Kwa nini? Ni kwa sababu wamekataa kweli ya neno la Mungu. Wapendwa, neno la Mungu na liwe ndiyo taa yako, utakuwa salama katika maisha yako. Na hizo zote ni dalili zinazoonyesha ya kwamba Yesu anakuja. Ishara ya pili hasi ya kiroho ni ushetani. Tunaangalia ishara hasi za kiroho. Ishara ya pili hasi ya kiroho ni ushetani. Na Biblia inatuambia ya kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa na mlipuko mkubwa wa ushetani. Je, hilo silo linaloendelea katika ulimwengu wa leo? Ushetani. Ushetani leo umetanda kila mahali. Wapendwa, ushetani hivi leo umetamalaki katika dunia hii. Na katika Timotheo wa kwanza 4 fungu la kwanza, Paulo anaonya, anaandika, anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wasikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani leo yamejaa kila mahali, na watu wa Mungu hao wanayasikiliza kinyume na vile ambavyo neno la Mungu linawaasa. Shetani leo, wapendwa, amejitokeza hadharani. Leo amejitokeza hadharani. Na leo shetani anachukua watu wengi maelfu wa kwenda nao jehanamu. Tumekwambia katika mikutano hii ya kwamba wewe mtu wa Mungu si wa kuangamia. Ukiangamia ni kwa sababu umechagua. Mungu amekupatia neno lake ili likuongoze. Leo ukiangalia mwelekeo wa ushetani umeongezeka sana katika TV tunazoangalia, katika michezo inayoangaliwa, katika program mbalimbali na channel nyingi ambazo tunaangalia. Kama hujagundua, nyingi zimejaa ushetani, na wewe mtu wa Mungu hulitambui hili. Umebaki unakenua mpaka jino la mwisho unapoangalia ushetani. Hujui ya kwamba kwa namna moja au nyingine shetani anakuteka polepole bila wewe kujua ushetani. Je, unachokiangalia katika TV yako kinapatana na mapenzi ya Mungu? Lakini ishara ya tatu hasa ya kiroho ni uasi. Na hii ni ishara ambayo kwa kweli imetajwa mara nyingi katika maandiko. Paulo akiandika katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 fungu la 3 anasema ya kwamba mpinga Kristo hatafunuliwa hadi utakapofunuliwa yule mtu wa uasi. Leo tunayoyasikia yanayokuja katika ulimwengu huu, Ikiwa wewe mtu wa Mungu ungefunguliwa macho yako, usingekuwa na wakati wa kucheza na imani yako. Usingekuwa na wakati wa kucheza na kupoteza muda kwa yale ambayo ndiyo maonyo ya neno la Mungu. Fungu la tatu nilisome Wathesalonike wa pili. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa uasi, mwana wa uharibifu. Na Yesu anaendelea kurejea katika fungu hilo kila wakati. Katika Mathayo nimesema sura ya 24 ni kana kwamba ndio reference ya yale ambayo yanaenda kutokea. Na anasema watakuwa na mfano wa utawa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao neno la Mungu linatuambia jiepushe nao. Wapendwa, dunia leo imejawa na mafundisho ya injili bandia. Wapo wale ambao leo injili yao ni juu ya mafanikio. Mafanikio. Hakuna kitu kingine, ni mafanikio. Na wameenda mbali ya kwamba sasa wewe ukitaka uwe tajiri muamini Yesu. Utaendesha sijui kama gari ya thamani sana siku hizi ni gari gani? Zamani ilikuwa kuna gari inaitwa Hama. Siku hizi Hama ni gari ya fahari tena. Hama. Yeah, ilikuwa tairi hivi pana kama speaker. Yeah. Ya kwamba wewe ukimwamini tu Yesu. Na watu wengi hivi leo wameingia katika umizimu na ushetani kwa sababu ya injili ya mafanikio. Ya kwamba wewe ukimwamini Yesu basi utakuwa milionea, utakuwa tajiri. Angalia channel nyingi za TV, si unaziona? Watu wamejazana, ni kana kwamba mwanadamu amefumbwa macho asione ya kwamba yanayofundishwa ni uongo, kwa sababu unajua mafanikio sio mabaya. Sisemi kwamba mafanikio ni mabaya, lakini mafanikio sio injili. Huo wote au hayo yote wakati mwingine yanakuja na ushetani, na ndio maana Paulo anaonya juu ya ukengefu huu katika fungu hilo la kwanza. Timotheo wa pili 4 anasema, basi Roho anena wazi wazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wasikilize roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani. Kienda katika fungu la 3 na la 4 anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Watafanya kila aina ya uzushi ili tu kuwadanganya wewe. Wapendwa, Wakristo wengi leo wanaukana Ukristo. Wapo ambao wanajiita ni Wakristo, lakini ukiwaangalia katika viwango vya neno la Mungu, wengi leo wameukataa ukweli wote wa msingi wa Biblia. Wakristo wengi wanakataa maneno ya Yesu, wengine wanakataa ufufuo. Wapo Wakristo leo wanaokataa hata ufufuo wa Yesu Kristo. Wapo ambao leo wanakataa ujio wa pili wa Yesu, ya kwamba Yesu haji. Lakini wengi pia wanatumia muda wao mwingi kuidharau Biblia. Kuna wale ambao hata wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu kazi yake iliisha katika enzi ya kwanza. Hayo ni mafundisho ambayo leo yanaendelea, na ukiangalia leo ni kana kwamba Uprotestanti kwa sehemu kubwa unakataa Ukristo. Najua unaposema Waprotestanti ni watu ambao wana process against au kinyume cha mafundisho ya bandia, lakini leo ukiangalia Uprotestanti kwa namna nyingi unakataa Ukristo. Watu wengi leo wanakataa Roho Mtakatifu. Kuna wale ambao wanakataa ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu. Wanasema Roho Mtakatifu sio nafsi ya Mungu, Roho Mtakatifu ni nguvu. Wapendwa, sikiliza, Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu ambaye amejigawanya katika namna ya pekee ya utendaji. Amechukua nafasi yake kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wapo wengi hivi leo ambao wanakataa ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu. Lakini wapo ambao, angalia vile ambavyo shetani ni wa ajabu. Shetani alivyo wa ajabu, asipokupoza sana katika kweli za neno la Mungu, atakufanya uwe na moto uliopitiliza. Kuna ambao leo wameenda mbali kiasi kwamba wamechukua Roho Mtakatifu zaidi na kukataa nafsi nyingine za Mungu. Hayo yote ni madanganyo ya shetani. Katika ukweli wa neno la Mungu ni lazima kuwe na uwiano wa mafundisho ya neno la Mungu. Katika Ukristo tunapaswa kuwa na kiasi. Lakini dalili chanya za kiroho hizo zikiwa hasi, zipo dalili chanya za kiroho ya kwamba Yesu anakuja. Dalili chanya za kiroho ya kwamba Yesu anakuja. Wakati zipo dalili hasi nyingi za kiroho, kadhalika. Zipo dalili chanya nyingi za kiroho. Maana yake dalili au ishara nzuri ya kwamba Yesu anakuja. Mojawapo ndio hii ya Mathayo sura ya 24 fungu la 14. Yesu anaposema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja. Dalili moja chanya ya kiroho ni juu ya kuhubiriwa kwa neno ulimwenguni. Wapendwa, hivi leo ndilo linalotokea. Wakati kuna dalili hasi za kiroho, Bwana asifiwe ya kwamba Yesu leo anahubiriwa kila mahali kwa njia tofauti tofauti, njia za kisayansi, njia za kisasa za kupeleka ujumbe. Yesu anahubiriwa. Hilo ndilo ambalo linatendeka katika karne hii ya leo kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Wapendwa, Yesu amehubiriwa. Yesu kwa kutumia teknolojia ya kisasa amehubiriwa ulimwenguni kote. Kupitia matumizi ya television na satellite, Yesu ametangazwa, Yesu amehubiriwa. Ni juzi tu hapa mnakumbuka tulikuwa na mkutano ulioisha wa Kihonda Net Event. Yuko Kihonda, lakini dunia nzima watu wanapata neno. Ni kwa sababu Mungu anataka watu waonywe. Leo nashukuru hata vyombo viko hapa. Barikiwe dada ambaye mnachukua picha, mnachukua taarifa. Mkutano huu jana niliangalia, siku hiyo ya kwamba ulikuwa unarushwa, kumbe unaenda kila mahali. Hiyo nayo ni dalili ya kwamba Yesu anakuja. Wapendwa, dalili chanya za kiroho ni kuhubiriwa kwa injili kwa njia mbalimbali za kisasa. Leo ukiwa na simu yako, sijui kama simu yako unaitumia kwa kazi gani. Kuna wengine simu zao badala ya kuzitumia kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa neno la Mungu, wamezitumia kwa namna wanayozitumia. Lakini habari njema ni kwamba kuongezeka kwa teknolojia ya habari kumefanya Yesu ahubiriwe kwa nguvu sana. Leo kwa kutumia kompyuta, Biblia leo imetafsiriwa kwa lugha nyingi. Leo huna sababu ya kuhangaika ya kwamba hupati mafundisho. Leo kwa kutumia kompyuta, Biblia imetafsiriwa kwa lugha nyingi tofauti. Kupitia matumizi ya redio. Niliwaambia ya kwamba juzi tulikuwa Dar es Salaam tukifurahia miaka 22 ya redio yetu ya Morning Star, ambayo sasa sio Morning Star tena bali ni Adventist World Radio. Kwa maana ya kwamba redio yetu sasa imekava Tanzania nzima. Na kama uko na simu yako inayoshika redio, hata hapa unapofungua 105.3 ni Dodoma, utaipata redio yetu ambayo inafanya kazi kubwa. Maelfu kwa maelfu leo wamemuona Yesu kwa kutumia redio yetu na vyombo vyetu vya habari. Kupitia picha za mwendo na nyingine nyingi, wapendwa, injili imehubiriwa. Hizo zote ni ishara ya kwamba Yesu anakuja. Lakini ishara nyingine chanya ya kiroho ni uelewa wa unabii, unabii wa Biblia. Leo ukiangalia kama ukilinganisha na wakati uliopita, utagundua ya kwamba unabii wa Biblia umefahamika kwa nafasi kubwa au kwa sehemu kubwa, kwa sababu maarifa yanapoongezeka katika uasi, maarifa pia yanaongezeka katika uelewa wa neno la Mungu. Je, uelewa wako wa neno la Mungu ukoje? Utakumbuka siku zile kabla unabii haujaeleweka sana, Nabii Daniel akalia alipoambiwa atoe unabii kama ilivyokuwa, yeye akalia machozi, maana hata kile alichokuwa akikitoa Daniel yeye mwenyewe hakielewi. Na Danieli 12 inathibitisha. Kienda katika fungu la 8, wakati Daniel alipokuwa akiambiwa atoe unabii, alihangaika sana, maana wakati ulikuwa hujafika. Katika 8 sura ya 12 fungu la 8, Daniel anasema, nami nikasikia lakini sikuelewa, ndipo nikasema, ee Bwana Mungu wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwa lini? Daniel aliposhindwa kuelewa akaambiwa, Daniel, tulia tu, saa itafika, ujumbe utaeleweka. Maana yake ni nini? Ni kwamba unabii wa siku za mwisho utaeleweka kwa wakati wake. Na Mungu anamwambia Danieli, Bwana akamwambia Danieli, sikiliza, usiogope, wewe yafunge maneno hayo ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Waadventista wa Sabato tunaelewa wakati wa mwisho umeanza lini. Je, leo ni salama kusema ya kwamba tupo wakati wa mwisho? Wengi bado wanadhani tupo wakati wa mwisho. Wapendwa, hatupo wakati wa mwisho, tuko mwishoni mwa wakati wa nini?
wa mwisho. Kwani wakati wa mwisho ulianza lini? Unaposoma neno la Mungu unafahamu ya kwamba wakati wa mwisho ulianza lini? Leo tumetembea miaka mingapi ndani ya wakati wa mwisho? Wakati wa mwisho ulianza mwaka gani? Wakati wa mwisho ulianza mwaka gani? Mwaka 1000 mia ngapi? 844? Hapana, wakati wa mwisho haukuanza mwaka 1800. Wakati wa mwisho ulianza mwaka 1798. Sasa piga hesabu tangu wakati ule mpaka hivi leo tumetembea miaka mingapi ndani ya wakati wa mwisho? Ili sasa ujifariji ya kwamba unajua tunaishi wakati wa mwisho. Wapendwa, tunaishi mwishoni mwa wakati wa nini? Wa mwisho. Muda sio mrefu Yesu anakuja. Ninaomba hili tulizingatie ya kwamba muda si mrefu, si salama. Na unajua wakati Daniel yeye alipokuwa akiandika maneno haya, kwa kutokufahamu kwake, maana wakati ulikuwa haujafika, alikuwa analia machozi, lakini akaambiwa tulia Danieli. Maana yake ni kwamba saa itafika unabii wa wakati wa mwisho utaeleweka. Maana maarifa yatakapokuwa yakiongezeka kwa uasi, lakini maarifa pia yataongezeka katika uelewa wa unabii wa Biblia. Daniel akionyeshwa hayo. Ukienda katika fungu la 9, Daniel sura ya 12, Bwana akamwambia, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Kwa hivyo ufahamu wa unabii wa wakati wa mwisho ambao umekuja katika miaka ya hivi karibuni, wapendwa, kupitia katika vitabu mbalimbali, Pambano Kuu na vitabu vingine, Matukio ya Siku za Mwisho, Danieli na Ufunuo, yote hayo ni ishara za siku za mwisho ya kwamba hivi karibuni Yesu anakuja. Mchana wa leo, ni nini ambacho unapaswa kufanya wewe mtu wa Mungu? Tunaposimama pembeni kabisa mwa ukingo ya kwamba Yesu anakuja, hizi dalili zinapoendelea kutimia, ni nini ambalo unapaswa kulifanya? Yawezekana umekaa umeridhika na hali ulio nayo ya kiroho bila kujua ya kwamba unahitaji kuongeza jitihada kwa neema ya Yesu. Katika Tesalonike wa kwanza sura ya 5, je, ni nini tufanye sasa? Tesalonike wa kwanza 5:2-22, Bwana anasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Wakati unabii unapotimia wa haraka, ni wito wake Yesu ya kwamba tujitenge na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Je, maisha yako yanapatana na mapenzi ya Mungu? Ezekieli sura ya 33 fungu la 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sifurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya. Umeshikilia njia gani mbaya? Neno la Mungu mchana wa leo linatuita ghairi. Achana na njia mbaya. Achana na mabaya ambayo umeyashika na ambayo umeonywa mara nyingi, lakini unaona kana kwamba ni mazuri ya ajabu. Mungu anasema sikiliza, hafurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mbaya na kuiacha njia yake. Aache njia yake, ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Kwa nini unataka kufa? Kwa nini unataka kwenda katika mabaya? Je, utaendelea hata lini katika ubaya? Utaendelea hata lini katika kutokumheshimu Mungu? Mbona umeonywa mara nyingi? Utaendelea hata lini mpendwa katika kutokumheshimu Mungu? Je, Mungu aseme nawe hata lini? Aseme nawe kwa namna gani? Je, ni mpaka uone malaika anayeshuka kutoka mbinguni aweze kuongea na wewe, uone malaika aliye na mbawa akikuonya juu ya mabaya? Mchana wa leo, kwa nini usiamue kughairi yale ambayo unaona hayamtukuzi Mungu katika maisha yako, na hata wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba hayo hayamtukuzi Mungu, lakini umeendelea kuyashikilia. Mungu aseme nawe hata lini? Mungu akuonya kwa njia gani? Jambo moja tu ambalo yawezekana hulifahamu, saa inakuja nayo ipo, rehema ya Mungu haitaendelea tena. Saa inakuja nayo ipo, Mungu hataendelea kusema tena kwa upendo. Ni kama mzazi wakati fulani, mtoto huyu ameonywa, amezungumziwa kwa upole. Mzazi ambaye anafahamu wajibu wake wakati fulani atashika kiboko na kumsaidia mtoto huyu kwa njia nyingine. Je, unataka ni mpaka Mungu ashike kiboko kwako? Na usiombe kiboko cha Mungu. Kwa nini usubiri kiboko? Kwa nini usitumie neema na rehema ya Mungu ikakusaidia katika kuishi maisha yanayomtukuza Mungu? Mchana wa leo, ni jambo gani ambalo unaliona linakufaa sana, linalotosha kupuuzia mausia na maagizo ya Mungu? Je, kuna lolote ambalo unaliona ni bora mno kuliko maagizo na mapenzi ya Mungu? Hilo ndilo ambalo mchana wa leo ninatamani ulighairi, ambalo unaliona kana kwamba ni bora kuliko Mungu. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Je, ni yale maovu unayoyaona kwamba ni mema kuliko mema ambayo Mungu anayasema ni mema? Na ikiwa kuna lolote ambalo unaona, sikiliza wapendwa, Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake. Usizani ya kwamba upole na wema wa Mungu utaendelea hivyo kila wakati. Saa itafika hasira ya Mungu itamwagwa katika dunia. Hasira ya Mungu itamwagwa kwa wote. Je, ni mpaka hasira ya Mungu iwake juu yako ndipo utakapojua ya kwamba Mungu anakuonya? Chagua, chagua, chagua kutii mapenzi ya Mungu. Chagua kutembea katika njia inayomtukuza Mungu. Muda wako uliobaki wa kuishi hapa duniani, tumesema ya kwamba hayupo anayejua muda wake uliobaki. Laiti ungejua muda wako uliobaki, labda ndipo ambapo ungeringa kidogo. Na wengine wanadhihaki, wakati mwingine wanasema hata hivyo Biblia inasema miaka ya mwanadamu ni miaka, siku za mwanadamu ni miaka 70, akiwa na nguvu 80. Wanafunzi nao wana mambo yao. Sema mchungaji, hata hivyo ndivyo Biblia inavyosema, siku za mwanadamu miaka 70. Sema mchungaji, nitakapokuwa na 69 hapa na miezi kadhaa hivi. Sikiliza, unaweza ukafika, amini, unaweza usifike hata hiyo 50. Wewe sio uliye na ratiba ya maisha yako. Ratiba ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Sikiliza rafiki mpendwa, Mungu anakupenda hata sasa ukiwa na afya yako njema. Usingojee umebaki mifupa mitupu katika mwili wako eti ndipo sasa ujitoe kwa Yesu. Maana kuna wengine wanangojea mpaka wamebaki mbavu tu, ndipo anasema sasa niitieni wachungaji. Yesu anakupenda hata sasa bado ukiwa na nyama zilizojaa katika mwili wako. Kwa nini usichague maisha yako yaliyobaki yawe marefu au mafupi, utembee katika mapenzi ya Mungu? Ikiwa ndilo kusudi lako, nasema ya kwamba Mungu nisaidie, siku zilizobaki za maisha yangu ziwe ni miaka mirefu au miaka mifupi, ziwe ni nyingi mno au chache mno, lakini maisha yangu yaliyobaki niyaweke mikononi mwako, nitende na kutii mapenzi yako. Nimeonywa mara nyingi, neno la Mungu limeniasa kila wakati, lakini bado nimejisikia ya kwamba nina hamu ya mambo ya dunia. Sikiliza mchana wa leo katika makambi haya, wapendwa, ndiyo wakati wa kufanya maamuzi, maamuzi ya kuyaweka maisha yetu mikononi mwa Mungu. Wimbo unapoenda kuimbwa, chukua nafasi. Ni nini ambacho umekishikilia ambacho nakiona kana kwamba ni cha thamani mno? Yesu anataka hicho uachane nacho ili umpatie nafasi atawale ndani ya maisha yako. Na unajua maisha ya Ukristo ni mpaka umeamua kupiga hatua. Umeamua kwa neema ya Yesu ya kwamba Mungu nisaidie, hutaweza kuyashinda. Ni mpaka umeamua binafsi kujikana nafsi. Maisha ya Ukristo ni ya kujikana nafsi. Ni mpaka umeamua kujikana nafsi ndipo ambapo unaweza kupata nguvu ya kushinda yale yanayokuhusu.
Wazi wazi kwangu,
Mlango umeachwa wazi kwako. Mlango umeachwa wazi kwako.
kaa wazi, watu
Ili watu waokolewe, ikiwa ni pamoja na wewe, maskini na matajiri
maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
wa mataifa yote. Inawezekana katikati yetu mchana wa leo kuna mtu mmoja ambaye anasema, Mungu nisaidie, nahitaji kufanya upya maisha yangu na wewe. Nimesikia neno lako kila wakati limenionya, lakini bado ninaona kana kwamba tamaa ya mambo ya dunia bado inanitawala, na unahitaji uombewe ili kuweza kushinda tamaa hiyo ya mambo ya dunia. Ikiwa kuna mtu wa namna hiyo unasema unahitaji ombi maalum ili kushinda tamaa ya mambo ya dunia. Dunia ina tamaa ya mambo mengi. Wengine tamaa yao ni uzinzi, wengine tamaa yao ni ulafi, wengine tamaa yao mambo mengi ya namna. Tamaa yako ile ambayo unasema ndiyo ambayo inakuangusha na unahitaji Mungu akupatie nguvu ya kuishinda hiyo tamaa mbaya. Je, yuko mmoja anayesema tamaa fulani, mchungaji, inanishinda, inanielekeza katika hali mbaya, ninahitaji ombi maalum ili niweze kushinda tamaa hiyo mbaya. Sijui ni nini, wewe unafahamu. Je, unaweza ukasimama kwa tamaa hiyo ambayo unataka uikabidhi mikononi mwa Yesu uweze kuishinda? Hakuna mwanadamu mwingine anaifahamu, wewe tu unaifahamu na Mungu, na ukiiendekeza itakupelekea maangamizi makubwa katika maisha yako yaliyobaki. Unataka uiweke hiyo tamaa mbaya mikononi mwa Yesu. Simama na hiyo tamaa ambayo unasema unatamani uiweke mikononi mwa Yesu. Tamaa fulani unaifahamu, hakuna mwingine anaifahamu, lakini wewe unaifahamu, wewe unaifahamu tamaa hiyo, tamaa hiyo mbaya, tamaa hiyo mbaya. Mchana wa leo Yesu anataka uishinde tamaa hiyo mbaya. Najua maisha ya mwanadamu yamejawa na tamaa ambazo zisipodhibitiwa kwa neno la Mungu, mwisho wake ni maangamizi. Lakini usalama wako ni kuiweka hiyo tamaa hiyo ambayo inakupelekesha, tamaa ambayo inakuendekeza, tamaa ambayo inakuendesha kama gari bovu, tamaa ambayo inakukosesha amani. Ikiwa umesimama kwa sababu ndivyo unavyosema kuishinda tamaa hiyo, Mungu nakupatia nguvu ya kushinda hiyo tamaa. Mungu nakupatia uwezo wa kusimama katika maisha safi. Mchana wa leo tutaenda kuomba. Inawezekana kuna dhambi fulani mbali ya tamaa, lakini dhambi fulani inakuliza machozi. Sijui ni dhambi gani. Wakati mwingine tumechukua dhambi kana kwamba ni kitu cha kawaida, na hata umeipatia jina ya kwamba ni ndogo mno. Sikiliza, hakuna dhambi ndogo mbele za Mungu. Aliyeiba sindano ya kushonea kifungo na aliyeiba milioni 20, aliyevunja duka na akaiba kitu kikubwa, dhambi hiyo mbele za Mungu iko sawa. Inawezekana ni dhambi fulani ambayo unaifahamu, hakuna anaifahamu, hata mke wako haifahamu, mme wako haifahamu, mchungaji haifahamu, wewe unaifahamu hiyo dhambi, na mchana wa leo unataka uilete mikononi mwa Yesu. Ni dhambi gani ile unataka uilete mikononi mwa Yesu? Ikiwa kuna mtu wa namna hiyo, nasema dhambi fulani unataka uilete mikononi mwa Yesu, inua mkono mahali ulipo. Hutaulizwa ya kwamba ni dhambi gani. Hayupo ambaye anapaswa kukuuliza ni dhambi gani, ila huwezi ukamficha Mungu dhambi yako. Inua mkono wako, nasema mchungaji, dhambi fulani, dhambi fulani nataka nilete mikononi mwako. Mungu akubariki wewe uliyeinua mkono. Dhambi fulani, Mungu akubariki. Ikiwa umeinua mkono kwa sababu unataka kuishinda hiyo dhambi, Na umemaanisha hivyo, Mungu nakupatia nguvu ya kushinda hiyo dhambi. Iwe ni uongo, iwe ni uzinzi, iwe ni nini. Ikiwa umeinua mkono kwa makusudi ya kumwomba Mungu akupatie nguvu ya kushinda hiyo dhambi, basi pokea nguvu hiyo ya kushinda dhambi hiyo. Lakini niende mbele kidogo. Mchana wa leo, kama ambavyo tumesema jana na juzi,
Kwangu
ya kwamba Ijumaa kutakuwa na ubatizo. Na wewe unajisikia kabisa unataka ufanye ushirika wako na Mungu kwa njia ya ubatizo. Inawezekana ulikuwa ndani ya kanisa ukatengwa na ushirika. Inawezekana ulikuwa nje ya kanisa, hukuwa wa imani hii ya Waadventista, na sasa unasema unataka ujiunge na kanisa hili kwa njia ya ubatizo. Wewe ambaye unasema ubatizo unaokuja Ijumaa na mimi nibatizwe, wewe unaweza ukachukua nafasi yako, tembea uje hapa mbele. Wachungaji wako hapa watakuombea. Unapotembea kuja mbele, kwa nini wakati mwingine tunasisitiza kutembea kuja mbele? Ni kwa sababu unapopiga hatua kwenda mbele unapata ujasiri wa kumshinda shetani. Shetani siku zote huwa anakushikilia pale mahali ulipo usitoke, na anakukandamiza ya kwamba usiende. Angalia macho yote anakuangalia wewe. Sikiliza, haya macho yote yanayokuangalia wewe, hakuna mwanadamu mmoja aliye na wokovu wako. Wokovu wako uko kwa Yesu anayekuita. Wewe ambaye unasema ubatizo unaokuja Ijumaa hii nibatizwe, nioshe dhambi zangu, tafadhali tembea uje hapa mbele. Tutaenda kuomba kwa ajili yako. Tembea uje hapa mbele. Unayesema ubatizo unaokuja Ijumaa na mimi nibatizwe. Yawezekana wengine wapo katika darasa lile la mafundisho, umekaa muda mrefu mle. Mungu akubariki rafiki. Mungu akubariki rafiki. Umekaa ndani ya darasa lile siku nyingi, njoo sasa ubatizwe. Mengine utaendelea kujifunza unapokuwa umeshabatizwa. Njoo mbele ili uweze kuombewa. Mungu akubariki rafiki. Tembea uje mbele. Unasema ubatizo huu usinipite Ijumaa. Mchungaji wako hapa utaombewa. Tembea uje mbele.
Uwezo wako tu waweza
Takasa